DsInTheMorning. Hello, good morning. It's a Friday. Karibu sana DsInTheMorning. Minute Advance 2 and I'm ready to drop na story zote kali ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania. By the way, tupo na Tatu Mzuka na Tatu Mzuka sasa hivi ndo suluhisho la wale watu wote ambao ni pocketless, yani hauna mkwanja nini. Nataka nikupe deal moja kuhusiana na Tatu Mzuka, au sio? Eh bana, Tatu Mzuka anatoa shilingi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Kama ni Mtanzania kwa shilingi 500 tu pekee unaweza kucheza Tatu Mzuka na kuondoka na milioni 3 kila baada ya dakika 10. Lakini by the way, kuna washindi 40 kupitia Mzuka ATM wanapewa mkwanja pia na Tatu Mzuka. So cha kufanya sasa hivi kama unatumia M-Pesa ama unatumia Tigo Pesa ama Halo Pesa ni simple sana. Namba yetu ya kampuni kama kawaida ni 555111. Kumbukumbu namba unaingiza namba zako tatu za bahati, na leo kupitia DsInTheMorning nataka nikupe namba. Jaribu 221. Hiyo inaweza kuwa namba yako ya bahati na kuvuta mkwanja mrefu sana baada ya dakika 10 tu kujishindia milioni 3. Kisha unamaliza kwa kuandika neno web. Hiyo utakuwa umekamilisha mpango wako mzima kwa shilingi 500 tu kwa kucheza Tatu Mzuka na kupata mavumba kibao. Leo story ya kwanza kupitia DsInTheMorning, nataka nikwambie DJ Venture ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye radio pamoja na clubs mbalimbali back in the days, amezungumza kuhusiana na the way producers wa zamani pamoja na beatmakers walivyokuwa na cooperate pamoja na ma DJs kuendelea kutengeneza mziki mzuri, au sio? Lakini ameenda mbali zaidi na kudai kwamba siku hizi hii attitude ya wasanii kutoa pesa walianza wenyewe siku za nyuma sana, au sio? Yuko hapa DJ Venture kupitia DsInTheMorning akinyosha maelezo kwamba wasanii ndo wanapenda kuwahonga ma DJs pamoja na radio presenters na si wanaombwa hela.
Hivyo vitu havikuwepo mara ya kwanza. Hivyo vitu vilikuja, kuna watu walikuja navyo. Unajua hamna kitu kibaya kama kuna watu wa shamba wa shamba nao walikuja kwenye game hii, umeelewa? Walikuja na sera zao ndio wakaanzisha haya mambo, lakini haya mambo hayakuwepo. Cha msingi ilikuwa natafuta kitu kizuri, mpaka ilivyofikia hatua saa nyingine msanii anakuja na pesa, umeelewa? Si hichi kitu wasanii ndio walianza, unajua saa nyingine msanii anakuja tu, au labda kwa sababu pia kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea sisi tulikuwa tuvijui baadhi yetu, kwa sababu sio wote, umeelewa? Wapo baadhi ya ma DJs ambao kiukweli walikuwa wana tabia hizo, yani kwamba hajui wewe umepata hela hujapata, unaingia kwenye game, yeye anachotaka ni kwamba anataka pesa kabla ngoma haijaenda hewani.
Story nyingine kupitia DsInTheMorning, tumeshuhudia hata divas wengi kutoka nchini Tanzania wakijiita Amber, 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 au sio? Sasa the real Amber ambaye anafahamika kama Amber Rose ameweka wazi kwamba sasa hivi anategemea kupata mtoto wake wa pili wa kiume. Mtoto wake wa kwanza alimpata akiwa na rapa maarufu sana duniani Wiz Khalifa, mwanae anaitwa Sebastian. So Amber Rose anatarajia mtoto wake wa pili na wa kwanza kwa mpenzi wake wa sasa hivi anaitwa Alexander Edwards. Amber Rose ametangaza hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa kadhaa yaliyopita akiwa hospitalini. So ni story kubwa ambayo nimeona ni share na wewe kupitia DsInTheMorning. Bibia mwenye sauti kubwa na kali duniani ambaye alipata credits kutoka kila kona dunia kwa albamu zake kali pamoja na nyimbo zake za kusisimua anaitwa Celine Dion. Sasa Celine Dion ametangaza ziara yake ya kwanza ya muziki kwa kipindi cha miaka 10 wakati anafanya muziki. Ziara hiyo ya Celine Dion itaitwa Courage World Tour, imetajwa kuanza Septemba 18 mwaka huu 2019 kufuatiwa na ujio wa albamu yake mpya. So Celine Dion alikaa kimya kabisa kwa miaka 3 baada ya kufiwa na mume wake ambaye alifariki kwa saratani. Hii ni moja kati ya mchongo mkubwa ambao nimeona nikusogezea kupitia DsInTheMorning kwa wale fans wote wa Celine Dion. Story kuhusiana na Nipsey Hussle hazikwepeki kwa wiki hii, na tangu alipopigwa risasi watu wengi walikuwa wanatamani kujua mwendelezo wa stori zake, pamoja na wengi wamemfollow na wengi wanasikiliza nyimbo zake kwa mara ya kwanza kwa sababu wengi wao walikuwa hawamtambui. Sasa leo kupitia DsInTheMorning nataka nishare na wewe picha moja ya mwisho ambayo aliposti Nipsey Hussle akiwa na rafiki yake, na picha hii baada ya kupigwa dakika 5 mbeleni ndipo alipopigwa risasi na kufariki dunia. Mwaka 2019 unaonekana ni mwaka mzuri sana kwa Davido from Nigeria, au sio? Supporting kubwa anayoipata kutoka kwa rappers kutoka kule nchini Marekani. Ilianza na Busta Rhymes kuonyesha interest ya kufanya kazi na Davido, lakini right now na kusogezea kipisi ambacho utaona rapper kutoka kule nchini Marekani Lil Uzi Vert akiwa na freestyle kwenye beat ya Davido ya ngoma ya Fall. Hii ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana na imeonekana Davido mwaka huu 2019 anazidi kutanua wigo na kutambulika kimataifa zaidi.
S play on the track.
You want
To leave me, won't see me, will leave me. Okay, girl, no, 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 you cannot beat me. No, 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 you cannot beat me. No, no, yeah, yeah. Tell that girl, no, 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 you cannot beat me. No, no, no.
Wakati nakamilisha stori zangu zote za DsInTheMorning, nataka nikuambie Cardi B na Drake pamoja na Post Malone wamezitawala tuzo za muziki za Billboard mwaka huu 2019. Orodha ya wasanii ambao wanawania tuzo hizi kwa mwaka huu 2019 imetajwa na huku Cardi B akiwaburuza wote kwa kutajwa kwenye vipengele 21, huku Drake pamoja na Post Malone wakiwa na vipengele 17 peke yake. Wengine ni Travis Scott akiwa na vipengele 12 akifuatiwa na marehemu XXXTentacion akiwa na vipengele 10, huku Ariana Grande akimaliza kwa vipengele 9. Mwanadada Kelly Clarkson amepangwa kurejea tena kama mshereheshaji wa tuzo hizi ambazo zitarushwa kupitia NBC Jumatano Mei 1 mwaka 2019 kutoka Las Vegas. Wakati namaliza DsInTheMorning, nataka nikuambie kuna watu watatu ambao ni mashahidi wazuri kabisa wa jinsi gani pesa ni tamu, au sio? Hapa namzungumzia Rehema Waziri Ali ambaye aliondoka na bilioni 3 kupitia Tatu Mzuka kutoka kule Songea. Lakini kuna Yahaya Salum aliondoka na milioni 3 pia kutoka kule Kahama. Lakini vivyo hivyo pia kuna Suleiman Abdalla aliondoka na milioni 1 kutoka kule pande za Gairo. Sasa Tatu Mzuka imekutengenezea mfumo mzuri kabisa wa kila siku, kila baada ya dakika 10 unashinda kuanzia shilingi 50,000 mpaka milioni 3 kama unacheza Tatu Mzuka kwa shilingi 500 tu pekee. Lakini 500 ambao unachezea Tatu Mzuka inakupa tiketi nzuri sana ya kuingia mpaka Jumapili hii kwenye Mzuka Jackpot, ambao kwa washindi watatu kila mmoja ataondoka na milioni 10. Jinsi ya kucheza Tatu Mzuka ni simple sana. Kama unatumia M-Pesa ama unatumia Tigo Pesa ama Halo Pesa, unaingia kwenye menu yako pale ya malipo, unaingiza namba yetu ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba unaingiza namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web, yani WEB. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania imeshinda. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram kama Dozen Selection. DsInTheMorning.